Maka lini? Mwaka mmoja tu tulishuhudia laana, Mungu asirudishe. Wakati tunasoma kule, kuna makabila fulani ya Wayemeni walifanya uhaini wakavamia Al-Kaaba. Ni mara ya kwanza ulifika mwezi mmoja haswali mtu ndani ya msikiti ule. Waliua watu wakapasukiana mle. Walitumia fursa ile ile ya kuingiza majenaiza. Na kama kawaida askari wanaruhusu, kumbe majenaiza yale yote mna tende, mna biskuti, mna maji ya kunywa, mna mapanga, na majambia, mna SMG mle, ziko mle. Imam pale stau yuko mkononi. Kwa kweli ni maasi yalitikisa. Sisi tunaenda msikitini Madina wakati fulani msikitini ili kupumzika mle, tufanye midhakara mikutalini, tutakuta tofauti. Mbona msikitini mna askari wengi na wanapekua hata mifuko, kitu ambacho ilikuwa hakuna. Sababu moja ya vitu ambavyo haviruhusiwi Maka mtu kuwa na kitu cha kuwatisha watu. Ule ni mji wenye amani, huruhusiwi kuwa na muonekano wa kuwatisha watu, ukawa haras, wakaona mbona hivi. Kuulizia wasema hapana, Maka huko leo msikiti umetekwa. Banu nani si wa Yemen wale kindakindaki, wasema hapa ndio kwetu sisi. Nyinyi Ali Saudi wavamizi tu, mtaondoka mtafanyaje? Walikushajipanga kweli kweli. Basi hali ilichukua hivyo, kwa kweli ilichukua muda mrefu, karibu mwezi kasoro kidogo ndio unakombolewa kabisa. Maana ikibidi kutafuta fatwa, tunafanyaje jeshi liingie? Tokea lini Maka ikaingiliwa kijeshi? Zikatoka fatwa kwamba faman tada alaikum fatadu alayhi, zikatoka fatwa zile. Hata hivyo, hatua ya kwanza walitakiwa wiki nzima, kila siku wanaambiwa tokeni, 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 tokeni. Kila siku wanaua watu, wanachunguliwa, wakiona askari pale, tep, wanadondoka askari nje huko. Walikufa watu wengi sana, wengi mno, mamia ndani ya msikiti ule. Hatimaye ikabidi polisi, makomando wa kijeshi wakavamia wao. Walipovamia wakaingia underground chini huko kwenye vyanzo vya Zamzam na kila kitu, wakajificha, wakasili mlango wasipatikane. Akaja mwanajeshi mmoja alitunukiwa baadaye ukuu wa chuo wa Islamic University, alionekana huyu akae na watu wakorofi huyu. Alichofanya yeye alisema kule chini, kwa kuwa maji yakifunguliwa kunajaa, kunakuwa kama chombo. Waliambiwa mtoke, la sivyo tutawashughulikia huko huko chini. Waliingiza maji mengi tu, wengine yakawafikia humu. Wakaingiza umeme kiasi cha kwa hayaui, lakini yanasumbua mno. Hapo ndo mtu anaagizia bunduki yake huko, sema mbaki nani, la intahaina. Wengine waliamua kujiua huko huko, lakini asilimia kubwa walipatikana katika staili hii. Nakumbuka walikuwa 30 na kule Madina tuliletewa 17, manake waliuawa, waliuliwa hadharani wote wale. Tulikwenda tuliletewa 17, si kushuhudia wanavyochinjwa. Wengine walipelekwa Riyadh, wengine wapi wapi wapi. Ndio mwaka huo tutoka wakati wa Mtume maasi kama hayo yalifanyika, sisi wakati tupo pale. Hapa kuswaliwa na hakuswali mtu yoyote kipindi hicho. Tulikuwa tunafanya umra, si baada ya muda mfupi msikiti una matundu matupu ya risasi za wahalifu na za jeshi kukabiliana na maasi hayo. Allah tunusuru.
Amin.
Kutoka hapo wakatoa fatwa kwamba sasa majeshi yetu yanaweza kuwa na silaha ambazo wanaweza kuzitumia ikitokea dharura. Sasa hivi askari wote tunawakuta wale,
Ana bunduki.
lakini mwanzo ilikuwa marufuku, hawaruhusiwi. Kwa hiyo swali letu lipi pia lilitupeleka hapo?